Nilipokuwa namaliza utumishi wangu serikalini, nimemaliza nikiwa salama, nimemaliza nikiwa sina doa lolote, jambo ambalo kwa kweli namshukuru Mungu sana.
Aliyekuwa mkurugenzi wa Baraza la Taifa la Uhifadhi na Usimamizi wa Mazingira Tanzania NEMC ndugu Mhandisi Daktari Samwel Gwamaka Mafwenga amefanya ibada ya shukrani kwa Wanarungwe mkoani Mbeya kwa kumlea na hatimaye sasa kuungana nao baada ya kustaafu kwake. Ibada hii ya shukrani imefanyika nyumbani kwake kijiji cha Kalalo baada ya kutoka kanisa la TAG Igembe. Mambo yalianza hivi kanisani.
Watapigana nawe hawawezi kukushinda. Yesu yupo ili akuokoe. Tena wanahangaika, hivyo wamekumbuka, tena wanahangaika.
Mhandisi Daktari Samwel Gwamaka Mafwenga pamoja na sadaka yake akawaambia waaminio kwamba kwa sasa karudi nyumbani kwa sababu nyumbani ni kuzuri au kumeiva. Kwa lugha ya Kinyakyusa wanasema kukaja kufufu. Dr. Samwel Mafwenga, karibu.
Najisikia kurudi nyumbani kwa sababu nyumbani
Jamani, makofi, makofi.
tukote kukaja kufufu. Ingekuwa huku kukaja kufufu na kuja kukwisa nkubamba siriku.
Kusiere kuja.
Fyo menye mbujile ngote bakwetu na mwanenu mbujile. Leno ulu lenga tukwagania munjira mmanye kuti uyu bakwetu wa Kalalo. Uyu mwanetu leno abujile. Kwa hiyo kwenye mipango yote ya maendeleo, kwenye mipango yote ya makanisa, mimi ni mwana Kalalo, mwana Lufingo.
Maafisa usafirishaji hawa wakasafiri naye kutoka Igembe kuelekea kijiji cha Kalalo. Alipofika akapokelewa hivi na kwaya ikamwimbia. Goti likapigwa kwa ajili ya maombi. Ikafika wakati sasa uliosubiriwa, na akasema kwa nini kamua kuwa mwanakijiji mwenzao katika kijiji hiki cha Kalalo.
Mimi ni mwalimu wa chuo kikuu, mimi ni mhandisi wa migodi, lakini vile vile mimi ni mkulima. Kwa hiyo vyote nipo, lakini vile vile mimi ni kiongozi. Kwa hiyo popote ninapoona kwamba ninafiti kuweza kufanya kazi, jisikieni huru kunishirikisha, na mimi nitakuwa radhi wakati wowote kushirikiana nanyi kuhakikisha kwamba maendeleo katika kijiji chetu hiki cha Kalalo, katika kata yetu ya Lufingo, katika kata yetu ya Kyemo, kata yetu ya Iponjolo ambako ndio natoka, lazima maendeleo kuwe na mabadiliko. Sasa huwezi kuniambia leo hii msomi kama mimi ambaye nimesoma huko Ulaya, sawa, nimekwenda sijui wapi, nimetumikia taifa, alafu tubaki tena vile vile, inakuwa sasa haina sababu. Sasa po mwalimba pile fiki, mwalimba pile fiki. Kwa hiyo kwa maana nyingine nishirikisheni katika chochote. Mimi ni mwanakijiji na nitashiriki kwa hali na mali kuhakikisha kwamba efe mfuimile kura pofyo hii kasi ajira nyegile kura tukuisa tukulia twesa hapa. One ndi mfuimi mfumile nkufuima kura. Lile linga mfuimile pongulia ni mwene. One linga kokulya ngulya kasahani kamokene. Ngulya katuli kamokene. Ikyumba kiliko kimokiene. Lingi gali limo liene. Okabaliro kuti kwipakire kwigali ili kwigali ili utigosa mabiri kikwenda. Sikajamo. Awe nyumba lino ngone hapa afumuke ngagone pa. Inyumba jili jimojene. Pofyo fyosa ifi fyongelile huko. Fikolondiko kuti fise tujabane tuketae muno ifi mfuimile kule nomwe mukukagangamo. Fyomenye njobilo kuti bagwetu ndini mwe one mbujile ndi mwanenu. Ne mwanenu. Mujege muje maso kuti ndipo. Kwa Pamyango mbabonisye ekifibokera kokoti kabarero kilipo, hata nisipokuwepo kwa siku moja, siku mbili, tatu, mtanikuta nipo. Samani kwa wale ambao hawajui Kinyakyusa, nilichoongea ni yale yale niliongea. Nilijaribu kusisitiza kwa Kinyakyusa, lakini kujaribu kuambia kwamba kuweni huru na mimi. Yale ambayo Mungu amenijalia kuwa nayo yatumike kwa ajili ya maendeleo ya sisi huku, kwa sababu hapa ni nyumbani. Kiingereza kuna watu wanasema charity starts at home. Maana yake charity ni nini? Maana yake fadhili, yani kufaidika kunaanzia nyumbani. Sasa wewe kama nyumbani kwako hawajashiba, alafu unaenda kushibisha kwa jirani, sasa wewe tayari inakuwa ni tatizo, kwa sababu ndani watafanya nini? Watakufa njaa. Mungu aendelee kuwabariki, Mungu aendelee kutushikamanisha. Basi hilo ndio nimeona tuungane wote kumshukuru Mungu kwa yote ambayo Mungu amenitetea. Asanteni, karibuni sana.
Mchungaji huyu akatoa neno.
Sasa hekima ambayo ikiwemo ndani mwako ndio imekufanya uje washukuru wazazi wako wa mazingira haya, ukajaliza watoto, umealika kila aina ya rika, ukijua hao walikuwa wanakuombea. Na tunakuombea kwa Mungu kwamba aliyekuleta kwenye ardhi ya Rungwe atakachokitamani kwamba kutumie, akutumie kwa mamlaka yake. Mungu akubariki sana. Amen.
Mungu aliyekuleta tena kwenye ardhi hii ya Rungwe, atakachotaka akitamani kukutumia akutumie, na akutumie kwa mamlaka yake. Neno hili linamaanisha nini? Hii ni simulizi ya siku nyingine. Langu jina Gordon Kalulunga.